Karibu tena. Kumbuka unaweza ukafuatilia matangazo haya kupitia tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke.
Bila shaka mtazamaji, tukiendelea ni kwa Wakenya waliohudhuria sherehe za Jamhuri mwaka huu za sikukuu ya Jamhuri wamepongeza kuzinduliwa kwa hazina ya Hasla.
Wakenya sasa wanataka serikali itekeleze ubunifu wa teknolojia za aina mbalimbali na kuongeza ufadhili wa ubunifu.
Wakenya wameipongeza serikali kwa kutambua teknolojia kwa suluhisho kwa matatizo yanayokumba ulimwengu wa sasa.
Extremely excited about the leadership and how they've put to task everyone who is involved in the technology space to take more action. And they themselves are leading by example by all the opportunities that they've provided to us. So I'm really looking forward to the next few years of providing opportunities for young people through digital entrepreneurship and also seeing where we can go, how we can leapfrog to the next century of providing as many opportunities as possible when it comes to employment and also other areas.
Ombi langu kwa serikali ni kuinvolve youths because opportunity are internet based, so there are many youths wenye wana lack job na tuko internet, tuko na ideas tumelearn, so as they create more opportunities, na omba serikali wazi avail kwa youths sana sana.
Waliohudhuria sherehe za 59 za sikukuu ya Jamhuri walisema taifa hili liko kwenye mwelekeo mzuri, huku wengi wakipongeza uzinduzi wa hazina ya Hasla wakisema itaimarisha uwezo wao wa kiuchumi.
Hustler Fund pia bado iko sawa, ni yani kijana akichukua fund yake ako yani nini mtu nini mwaminifu, alafu na naye nani itatizaka yeye.
Nimeaccess leo asubuhi. Yeah, na ni poa by the way, like ukiwa stuck in something, like inaweza kuokolea hivyo hivyo. Okay, like as much as you'll pay it back. Yeah, I'm so like it's good.
About Hustler Fund, mimi mwenyewe nimechukua loan mara mbili, nimelipa, na personally I'm positive about it. So Hustler Fund, kama wewe utaichukulia positively, of course itakuwa positive on your side.
Baadhi yao walipuuzilia mbali dhana ya kisiasa kuhusu hazina hiyo.
But ukipoliticize uanze kusema oh, sijui pesa ni kidogo, umepatiwa 500, umepatiwa 900, it's not going to help you.
Kulingana na rais, hazina hiyo tayari na wateja milioni 15.4 huku mikopo ya jumla ya shilingi bilioni ikiwa imetolewa katika muda wa siku 12 zilizopita. Akiba ya shilingi milioni 400 ambapo mikopo ya shilingi bilioni 1.2 tayari imelipwa.
And it is clear that two things have come around because of what you have seen on the Hustler Fund. Number one, it has provided a platform for millions of Kenyans who have been looking for an opportunity to save. And number two, the Kenyans borrowing on this platform, they have not been derailed by the rhetoric of those who are against the Hustler Fund.